Kwa habari zote za kimichezo tunakuwekea hapa.
Naenda kupiga kwenye mshono Kigoma. Kilichotokea ni fluke na fluke haiji mara mbili.
Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Winner Media, the Sports Center.
Mambo vipi mdau wa soka? Ebana, asante kama tayari umeshabonyeza neno jekundu ambalo liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe. Unakuwa upitwa na taarifa zetu pindi tunapoweka katika chaneli yetu upendo kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia Winner Media, ajua ya kwamba umepitwa na taarifa nyingi, na hili usiendelee kupitwa na taarifa zetu. Acha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, bonyeza hapo neno jekundu lililoandikwa neno subscribe, kisha kabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni. Unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako pasipo kuanza kusearch, kuanza kuzitafuta mahala kwingine, zinakuwa zinakufikia ikiwa tu umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Fanya hivyo sasa hivi kupata taarifa zetu saa 24 popote ulipo duniani zinakuwa zinakufikia. Bana, pia niandikie hapo chini kwenye upande wa comments au unasikiliza taarifa hii kutoka maeneo yapi ya Tanzania. Kama ni mkoa niandikie unasikiliza kutoka mkoa gani, na kama uko nje ya Tanzania pia usihofu, niandikie unasikiliza kutoka nchi gani, nami pia nitaweza kupitia maoni yako na kushare mawili matatu kwenye upande wa comment. Bana, unafahamu kuhusiana na ubora wa klabu ya Wekundu Msimbazi Simba Sport Club. Unazungumzia mabingwa mara 4 kwenye kombe la ligi kuu Tanzania bara msimu uliopita. Unazungumzia pia washindani katika mashindano ya klabu bingwa barani Afrika akiweza kuishia hatua ya robo fainali huko Champion League Afrika. Anazungumzia klabu bingwa barani Afrika. Sasa kuelekea msimu mpya wa 2021 22, unafahamu kwamba mchezo wa leo ni dhidi ya Young African dhidi ya Wekundu Msimbazi. Hapa nazungumzia ngao ya hisani ikiweza kuwakutanisha hawa watani wa jadi hawa kuelekea mchezo huo, na unafahamu kabisa Wekundu Msimbazi wameweza kufanya usajili uliopita ukiweza kushuhudia majembe yake kama kina Sadio Kanouté na wengine kibao wakiweza kung'ara ndani ya kikosi cha Wekundu Msimbazi. Sasa mimi ninakusogezea kikosi kinachoanza leo dhidi ya Young African, kikosi cha Wekundu Msimbazi. Ila kwanza tutizame takwimu zinasemaje kuhusiana na ngao ya jamii, kuhusiana na Simba na Yanga walipokutana ilikuwaje? Mara ya mwisho waliweza kukutana ilikuwa ni mwaka 2017 ambapo walitoa sare ya 0-0 ndani ya dakika zile za mwamuzi na mwamuzi kuweka mapenati na Simba kuweza kushinda kwa 5-4, huku Young African ikiweza kupoteza mchezo huo. Na wamekutana mara 4 kwenye ngao ya jamii, huku Young African ikiweza kushinda mara 2 na Wekundu Msimbazi akiweza kushinda mara 2, huku Wekundu Msimbazi akiwa na mataji ya ngao ya jamii nazungumzia 6, ila kwa upande wa Young African anayo matano. Sasa tuende kutizama kikosi kamili cha Wekundu Msimbazi leo kiko vipi? Golini amesimama Aishi Salum Manula Air Tanzania, moja kati ya magolikipa bora kabisa ndani ya kikosi cha Wekundu Msimbazi na timu ya taifa ya Tanzania. Unafahamu kwamba Manula ameendelea kuwa na ubora wake msimu uliopita na msimu huu bado makali yake yako vizuri kabisa, ndio maana kocha Didier Gomes da Rosa ameendelea kuweza kumwamini na kuweza kumwanzisha kwenye kikosi chake cha kwanza akiwa na imani kabisa Manula atakuwa ni miongoni mwa wale ambao watakwenda kusaidia klabu ya Wekundu Msimbazi kuweza kupata matokeo. Mtu mwingine ni Kapombe. Kapombe bado mwalimu anaendelea kuweza kumwamini kwenye kikosi chake cha kwanza, ndio maana ameendelea kuweza kumtumia katika mchezo mikubwa kama hii, ikiwa tu ameweza kumtafutia mbadala yake mwingine, lakini bado ana imani kwamba Kapombe kuna kitu cha ziada anachoweza kukipatia timu. Huku beki namba 3 anazungumzia Zimbwe Junior Shabalala Hussein. Unafahamu kwamba ubora wake moja kati ya mabeki wenye kimo kidogo sana cha mwili, lakini shughuli yake bila shaka wanaifahamu wapinzani wanapoweza kukutana naye, ni moja kati ya beki ambaye asiyepitika kirahisi. Huku namba 4 ili ni ingizo jipya hapa nazungumzia Bakane aka Varane wa kule DRC ya Congo. Huku beki namba 5 yupo Joash Onyango aka Babu. Huku namba 6 ameweza kurudi mwenyewe hapa nazungumzia Jonathan Mkude, mwalimu leo ameweza kumwanzia katika mchezo huu. Huku namba 7 yupo pia Sako, unafahamu shughuli yake imekuwa ni pevu, aliweza kushuhudia kwenye mchezo dhidi ya TP Mazembe aliweza kung'ara. Huku namba 8 yupo Sadio Kanouté, mmoja kati ya wachezaji ghali ambao wanapatikana katika kikosi cha Wekundu wa Msimbazi na mwenye ubora uliotukuka, naweza kusema hivyo. Huku namba 9 yupo kipenzi cha Didi Gomes da Rosa, anazungumzia Chris Mushi Mugalu, akikosa goli lakini mchezo ujao lazima aweze kuanza. Huku namba 10 yupo Lali Bwali, unafahamu ubora wake, sasa hivi anacheza kama namba 10 na ameweza kukabidhiwa eneo hilo aliweza kulitawala vizuri toka alipoweza kuondoka Clatous Chota Chama. Huku namba 11 yupo Peter Banda akiweza kuongoza katika safu ya ushambuliaji akiwa yeye Mugalu, Bwalya na Kanouté na Sakho akiweza kutafuta ushindi katika mchezo huu wa leo. Bwana, weka maoni yako hapo chini kwenye upande.